Jengo lingine?
Jengo liko la ghorofa moja kwenda mbili, ghorofa moja hapa.
Ndio.
Na hapa wale wanaosajili kwenye
Okay.
watakuwa hapa.
Sawa. Injinia upo? Eh? Okay. Sawa sawa. Shughuli inasemaje? Kwema kabisa. Ndio. Naona mpo. Shughuli zinaendaje?
Shughuli zinaendelea vizuri.
Okay. Hakuna shida.
Hakuna shida kwa sababu kituo ni kipya. Mimi naona tunaendelea vizuri, changamoto sio nyingi sana, tunapambana nazo.
Ndio.
Kwa hiyo
Okay. Kwa mambo yanaenda vizuri.
mambo yanaendelea vizuri.
Sawa sawa. Afya oye! Ndugu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa yetu ya Temeke, ndugu viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ndugu wa wataalamu wetu katika kituo cha afya cha Malawi, lakini kutoka ofisi ya mkurugenzi wa Temeke, habari za mchana. Lakini nimekuja hasa kuangalia majengo haya yanayojengwa hapa Malawi. Bahati nzuri kituo hichi mimi nakifahamu vizuri sana, nakifahamu vizuri na najua jiografia yake ilipo na shida yake kubwa ilipo, na ndio maana hata zile fedha tukasema Malawi kwanza ndio iwe kipaumbele cha kwanza kuweza kujenga kituo cha afya. Na ukiangalia hata mwanzo mkusanyiko mkubwa wa wagonjwa wengi wanaojaa Temeke ni kwa sababu hatuna backup ya kusaidia kupunguza wagonjwa wanaopata huduma huko. Najua kituo hichi cha Malawi kikikamilika sasa kitasaidia sana huduma ya watu wengi sana huko. Isipokuwa mkurugenzi, najua DMDP, angalia barabara iko wanagusa eneo gani. Sawa? Lakini hivyo wapatie Dar es Salaam TARURA, kwa sababu leo ziara yangu ni ya dharura. Siwezi kuwaraumu kutokuwepo hapa. Lakini TARURA waangalie. Sawa? Kama barabara DMDP haigusi maeneo haya, nini kifanyike? TARURA wafungue hii barabara, hakikisha mtu akitoka na hapa kama anapata matatizo ya kushindwa sini kupata huduma ya haraka, anatakiwa apelekwe katika hospitali ya rufaa aweze kusafiri kwa haraka. Mna ambulance hapa. Lakini ambulance ile wakati mwingine mvua ikinyesha hapa inaweza kama mmestaka hamwezi kusafiri. Unakuta mtu unampoteza mtu hivi hivi machoni unamuona. Kwa hiyo mtu wa TARURA aangalie nini kitafanyika hapa, tunaboresha sasa, tuunganishe barabara vizuri hii iweze kupitika kwa urahisi zaidi. Lengo kubwa ni kwamba ajenda yetu ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kama hakuna connection vizuri ya barabara, inawezekana mtu mgonjwa amekuja hapa kufanyia upasuaji, lakini inawezekana ubingwa wa upasuaji unatofautiana. Mtu anaweza kafika hapa, inawezekana tatizo likawa kubwa, anatakiwa akimbizwe haraka. Lazima mtu yule akuwe na accessibility ya kuweza kumtoa hapa kufika maeneo mengine. Nikijua kwamba kituo cha afya cha Malawi kina historia nzuri, sawa, na tutakiboresha, tunataka kiwe nini, kiwe hili liwe kimbilio la watu, mtu aone kwamba hata akienda Temeke hahudumiwi vizuri kulikoni hapa. Na ndio maana juzi juzi tumeajiri watumishi wengine wapya, na ndio maana huku Malawi tumewaletea. Kwa hiyo kwamba mtu hapa akipata shida, inawezekana shida ikawa kubwa. Ndio maana tunaboresha miundombinu, na uboreshaji huu tunafanya karibuni nchi nzima. Niwatake wataalamu hapa, ongezeni umahiri wenu ule ule mliouzoea. Hapa liwe kimbilio. Lakini wapongeze kwa lile jengo kubwa linalojengwa pale. Mnatumia own source. Mkurugenzi, hongera sana, lile jengo zuri. Simamieni jengo lile likamilike, wananchi wapate huduma. Wakipata huduma hapa vizuri, tutapunguza. Sawa? Wale kule Zakhem kule Mbagala watatibiwa kule. Huku nako watatibiwa huku. Na tutaangalia
Lakini tumejenga Kijichi jengo la ghorofa moja limeshakamilika, na mwaka huu tumepata limeingia kwenye bajeti ambayo na yenyewe tumejenga kwa ajili ya kudhibiti watu wasijae Zakhem pale. Lakini pia na Charambe tumeshakamilisha, imeanza kufanya kazi. Buza tumeshaongea na wenzetu wa DMDP wanaibadilisha, inakuwa sio zahanati, inajenga kituo cha afya ambacho kitakuwa ni kikubwa pia. Kwa hiyo vurugu za hapo Buza zitakuwa zimeshaisha na mkandarasi yuko kwenye process za kumpata yule mkandarasi kwa sababu hela ziko tayari za kupitia DMDP. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba katika mipango yetu ya wilaya tuliyoipanga ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanahusiana na masuala ya afya tunakamilisha kama ambavyo tunapambana na upande wa Elimu kwa maana sekondari na primary. Kwa hiyo majengo yatakamilika kama tulivyoahidi. Tutapambana vizuri. Asante sana.
Asante.